Kwĩhumba ciothe nowe ũheaga.
Muoyo.
Naguo nĩwe waheire, nĩwe ũngiragia ngue. Ũngĩthengia hinya waku, ndingĩkira ona kamwe.
We
Mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega. Maitho maku nĩmaroraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma.
nduma
Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage.
Mũrũthi wa Juda ũka ngoro.
Juda ũka ngoro, Mũrũthi wa Juda ũka ngoro yakwa, ũka ũndathime.
Na woka
Nĩngũkena ũka ngoro, na woka nĩngũkena ũka ngoro, na wona nĩngũkena ũka ngoro yakwa, ũka ũndathime.
Ndihoya
Itarĩ nawe ũka ngoro, ndihoya itarĩ nawe ũka ngoro, ndihoya itarĩ nawe ũka ngoro yakwa, ũka ũndathime.
Nĩwe kĩrĩgĩrĩro
Ũka ngoro, nĩwe kĩrĩgĩrĩro ũka ngoro, nĩwe kĩrĩgĩrĩro ũka ngoro yakwa, ũka ũndathime.
Nĩwe mwĩhoko
Wakwa ũka ngoro, nĩwe mwĩhoko wakwa ũka ngoro, nĩwe mwĩhoko wakwa ũka ngoro yakwa, ũka ũndathime.
Ndikena
Itarĩ nawe ũka ngoro, ndikena itarĩ nawe ũka ngoro, ndikena itarĩ nawe ũka ngoro yakwa, ũka ũndathime.
Ndihoya
Itarĩ nawe ũka ngoro, ndihoya itarĩ nawe ũka ngoro, ndihoya itarĩ nawe ũka ngoro yakwa, ũka ũndathime.
Nĩwe warĩ na atũmwo
Ũka ngoro, nĩwe warĩ na atũmwo ũka ngoro, nĩwe warĩ na atũmwo ũka ngoro yakwa, ũka ũndathime. Ngai wakwa wĩ wa magegania,
Kĩhoti wĩ kĩhoti,
wĩ kĩhoti, wĩ kĩhoti wĩ wa magegania, wĩ kĩhoti, wĩ kĩhoti, wĩ kĩhoti wĩ wa magegania.
wĩ mũnene,
Wĩ mũnene, wĩ mũnene wĩ wa magegania, wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ mũnene wĩ wa magegania.
Wĩ mũigua tha,
Wĩ mũigua tha, wĩ mũigua tha wĩ wa magegania, wĩ mũigua tha, wĩ mũigua tha, wĩ mũigua tha, wĩ mũtugi, wĩ mũtugi, wĩ mũtugi wĩ wa magegania.
Wambarario,
Wambarario, wambarario wĩ wa magegania, wambarario, wambarario, wambarario wĩ wa magegania.
Yakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũũra ũkumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ũkaru waku. Imanueli, amũkĩra gũkĩra icio. Ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesũ, kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene.
Wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ, kĩambararia Riri na ndiũ nene cianangora rĩmwe nĩngetigĩra
Cianangora rĩmwe nĩngetigĩra ngaigua guoya
ũrĩa wakĩheire nĩguo ndorie ngona nyitĩte guoko ngomĩrĩria amũkĩra gũkĩra icio.
nĩguo ngomĩrĩria amũkĩra gũkĩra icio.
Ngatho
Ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega, wĩ mwega kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene.
nĩguo wĩ mwega Jesũ, kĩambararia tene. Ndungata yaku Ayubu yageririo magerio marĩ maritũ iria kũgerio na mwĩrĩ wake na indo ciake ndaigana gũgũtirika nene ũguo.
Yageririo magerio marĩ maritũ ndĩatoririe na indo ciake gũgũtirika. Amũkĩra gũkĩra icio. Ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete mwega, wĩ mwega Jesũ, kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene.
Kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ, kĩambarare na rũciũ tene. Ndirĩ ũndũ ũngĩ niĩ ingĩkiuga nĩnguonete ciama nene ũkaringa nyonaga athuri ũkamahonokia atumia anake na airĩtu ũrogocwo.
Nĩnguonete nĩũkaringa ũkamahonokia atumia anake na airĩtu ũrogocwo.
Amũkĩra gũkĩra icio.
Amũkĩra icio. Ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesũ, kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene.
Ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ, kĩambararia rĩu na rũciũ nginya tene. Ndungata yaku Ayubu yageririo magerio marĩ maritũ nĩatoririe akĩgerio na mwĩrĩ wake
Yageririo magerio marĩ maritũ ndakĩririe na mwĩrĩ wake na indo ciake gũgũtirika.
ndaigana gũgũtirika onete ũguo. Amũkĩra gũkĩra icio.
Amũkĩra icio. Ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesũ, kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene.
Ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ, mbarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Ndirĩ ũndũ ũngĩ niĩ ingĩkiuga nĩnguonete ciama nene ũkaringa
Nĩnguonete nĩũkaringa nĩũcionaga ũkamahonokia atumia anake na airĩtu ũrogocwo.
athuri ũkamahonokia anake na airĩtu ũrogocwo. Amũkĩra gũkĩra icio.
Amũkĩra icio. Ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ, kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya
Kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya riri na ndiũ nene
cianangora rĩmwe nĩngetigĩra ngaigua guoya
rĩmwe nĩngetigĩra ngaigua guoya ũrĩa wakĩheire nĩguo ndorie ngona nyitĩte guoko ngomĩ.
ngomĩrĩria amũkĩra icio.
Amũkĩra gũkĩra icio.
Ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesũ, kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene.
Ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete mwega, wĩ mwega Jesũ, kĩambarare ũmũthĩ na rũciũ tene. Ngatho ici ndacitũma Ngai wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũũra ũkumagio
Ũningĩire hĩndĩ ciothe wa Imanueli, amũkĩra icio.
nĩ ũndũ wa ũkaru waku. Imanueli, amũkĩra gũkĩra icio. Ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa
Ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesũ, kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene.
wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ, kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri arĩa maragia na tũnua na ngoro irĩ ciugo nĩkĩo gĩkeno nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya.
Arĩa maragia nĩkĩo gĩkeno kĩa ngoro nyũmba-inĩ ya Ngai,
Nĩ wega, nĩ wega, nĩ
Nĩ wega, nĩ wega, Makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya.
Makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Hĩndĩ na riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro irĩ tiguo.
Mweri theri na ũrĩa maragia maũndũ na tiguo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya.
Nĩkĩo gĩkeno kĩagaga na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha
Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke.
nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra
Nĩkĩo ũndirikanaga na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya.
wanyonia mahoya. Igũta nĩciaikara thĩ ciarega kũrĩa mbura ĩ hakuhĩ kuura magetha maingĩhe igũta itigwo hau ikue nĩ ng'aragu.
Mbura ĩ hakuhĩ kuura maingĩhe ikaraga ikue nĩ ng'aragu. Wega nĩ wega,
O we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra.
o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya.
Mahoya. Angĩ moigaga nĩ agima na ti agima, na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩte aingĩ.
Na ti agima mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩte aingĩ.
Angĩ moigaga matirĩ na iheo ici, nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie.
Akĩwaheirwo nĩ Ngai nĩrĩo wetĩkirie. Nĩ wega, nĩ wega, wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke.
Makĩria.
Nĩkĩo ũndirikanaga riganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya.
Na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Ciana ndũra rĩmwe nĩ ngaumĩrĩria amũkĩra mũkĩra icio
Ciana ngũra ngaimĩrĩria amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete mwega, wĩ mwega Jesũ.
kuma ũnini-inĩ wakwa nĩngũ wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ, kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya ndungata yaku Ayubu
Mbarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Yathĩnirio magerio marĩ maritũ ngeririe mwĩrĩ wake na indo ciake gũgũtirika
magerio marĩ maritũ nĩatoririe gerio na mwĩrĩ wake na indo ciake ndaigana gũgũtirika. Nete ũguo amũkĩra mũkĩra icio ngatho
ramũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete mwega, wĩ mwega Jesũ.
ũnini-inĩ wakwa. Wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ, kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya.
Bara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene.
Bwana Yesu asifiwe. Ni siku ingine njema Bwana ametupa kuja mbele zake kusikiliza neno lake, neno lake ambalo daima liko hai na linatuzungumzia. Wiki hii tunaanza mafundisho, nimeagawa mara tatu, kwa hivyo leo ni ya kwanza kuhusu Yesu akifundisha kuhusu siku ya hukumu. Kuna siku imeandikwa katika Biblia inaitwa siku ya Kiyama, siku ambayo kila mtu atasimama mbele ya Mungu. Inaonekana itakuwa kongamano la ajabu. Wewe ukifikiri watu wote, fikiri mtu wa kwanza Adamu asimame na ule mtu wa wakati huo, sijui watakuwa watu bilioni ngapi? Ni watu wengi. Wote watasimama mbele ya Mungu ili mtu ajibu kwa sababu ya maisha yake. Nakumbuka wakati moja, sijasahau hata mahali nilisikia hayo maneno. Huko Nairobi kuna mtaa unaitwa Jericho, kuna madukani ya Jericho. Tulikuwa tumeenda katika mkutano wa nje. Alafu kuna bwana mmoja alikuja, mzungu, alikuwa katika shughuli zake, akaona mkutano, akakuja, akakuta yule mchungaji amepanga, wanafahamiana. Sasa si ukiona mtu mmefahamiana na mko nini moja wa imani moja, utampa nafasi. Sasa hiyo mzungu akapewa nafasi asalimie watu, atoe ushuhuda wake, akatoa. Na katika ushuhuda wake alisema, tutakaposimama mbele ya Mungu, mbele ya Yesu, kiti chake sasa cha hukumu, Si kiti cha rehema ambacho tunafurahia sasa, kiti cha hukumu. Akasema mtu hataulizwa, hatahesabiwa makosa yale alifanya. Ataulizwa tu swali moja, ulifanya nini na Yesu Kristo? Ulisikia ujumbe wake, halafu baada ya kusikia ujumbe wake ukafanya nini? Kwa sababu tunaambiwa hata kuanzia Adamu hukumu itatolewa kulingana na Yesu. Atahukumu wote, hata kama walikuwa yake. Maandiko yanatuambia yeye alikuwa hapo kabla yao, si ndio? Sababu yeye mwenyewe alisema hata kabla ya Ibrahimu mimi niko. Kwa hivyo alikuwa yuko. Kwa hivyo hata kuwa na ugumu kumuuliza mzee mmoja anaitwa Methusela, wewe ulivunja rekodi ya kuishi duniani, sasa tuangalie hesabu yako. Na kila mtu atatoa hesabu yake, ndio tumeambiwa. Kwa hivyo kuna mambo mimi nimeona 9, lakini ni mengi zaidi. Lakini nimeona mambo 9 ambayo yatakuwa katika hukumu. Kati ya mambo yatakuwa katika hukumu. Na siku ya leo Mungu akitusaidia tutaangalia mambo matatu. Na tuko katika kitabu cha Mathayo. Leo yote yako katika kitabu cha Mathayo. Tutakuwa mlango wa 7, 15 na 25. Lakini hii si kusema tukimaliza haya tumejua mambo yote, hapana. Mambo ni mengi. Hata kama leo tukaambiwa ati neno lolote ambalo tumesema la ubatili, ambalo hatukutimiza, ambalo halina msaada, ati tutajibu kwa hilo neno. Kwa hivyo ni vizuri tujue tutajibu mambo mengi. Lakini kwa neno tukazungumza na tukasema mara tu nimesema hilo neno, hata kama sikulisema kwa mdomo, nimelisema kwa wazo, napaswa kurudi mara moja kwa Yesu. Wakati huu ameketi kiti chake cha rehema, kumwambia nimekosea, nisamehe, alafu nasonga. Lakini watu wengine hawana hayo, watasema wewe kesho saa 8 nitafanya hivyo. Kesho saa 8 hafanyi, kesho kutwa hafanyi, miaka 5 inaenda miaka 10, lakini yeye haoni ni kitu. Wewe kwako unaumia, lakini unamsamehe na unaacha, yeye atajibu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hebu tusomee kitu cha kwanza. Tunaambiwa katika Mathayo 7:13-14 kuna malango. Kuna lango. Biblia labda imeandikwa milango, lakini Biblia ya Kiingereza inaongea mambo ya lango kubwa, si mlango mdogo, lakini ni sawa. Hata huo mlango mkubwa si ni mlango tu, lakini linaitwa lango. Hebu tusomee mlango wa 7 13 14, Mathayo 13 14, Mathayo 7.
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotovuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionayo ni wachache.
Ati kuna lango ama mlango ama milango miwili tu, hakuna mwingine na hakuna njia ingine ya kando. Mimi nakumbuka nikiwa kijana tulikuwa tunaenda kuona mpira na kulikuwa milango kadhaa ya kuingilia, Ya kuingilia mlango mdogo, wa kutokea mlango mkubwa.
Ulikuwa mlango mkubwa, huo utafunguliwa wakati mpira unakwisha, ndio watu wanatoka. Na sisi tulikuwa vijana tunataka kuona mpira na hatuna pesa. Sasa sijui ujanja ulitoka wapi, tulikuwa tunangoja. Mara labda ungeenda uulize mzee kama wadana akiingia, unamwambia niingize. Mwingine anakushika mkono, akikushika mkono analipa yake, mnaingia. Lakini saa ingine hufaulu kwa hiyo. Sasa tukakujua utapata njia ya kuingia huko kuona mpira. Tulipenda sana kwenda kuona soka. Sasa tulikuwa tunangoja kabla mpira uanze. Hii mipira tulikuwa tunaenda mipira, kulikuwa labda jeshi la polisi wana bendi yao wanacheza wimbo wa taifa. Si kuna wale askari wako huko wanalinda usalama. Tunajua wakati wimbo wa taifa unachezwa, askari huwa amesimama wima, si ndio? Saa hiyo tu ikianza tu wimbo wa taifa, sisi tunaruka kwa ukuta, tunaingia, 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 kwa sababu tunajua ukiisha hivyo ule atapatikana saa hiyo atashikwa. Lakini kwa Mungu hakuna njia kama hiyo. Hakuna njia ati useme mlango, hapana. Mlango ni miwili. Na tunaambiwa mlango wa kwanza ni mpana. Na tena njia ile inaongoza kwa mlango mpana ni njia pia pana. Simeona kama Nairobi si ni mji mkubwa. Ukitoka Thika ukielekea Nairobi unakuta barabara ambayo ni pana sana, si ndio? Kwa sababu magari yale yanaenda huko ni mengi. Ilifika mahali ikakuwa usafiri ni tatizo. Kwa hiyo barabara hiyo ikapanuliwa. Si hata hii ya kutoka Kenol kuelekea imefika sijui wapi, hii ya Makutano. Ilipanuliwa kwa sababu ya wasafiri. Sasa basi hata kwa Mungu tunaambiwa kuna njia, kuna lango ambalo ni pana na njia ambayo pia ni pana, na wengi wanaipata hiyo, naona wengi wanaifuata hiyo njia, lakini mwisho wake ni uharibifu, mwisho wake ni jehanamu, mwisho wake ni kwa wale ambao wamekataa ujumbe. Hapa tunaambiwa sababu ya hao kupenda hiyo njia ni kwa sababu ya kwenda uzimani ni njia panda, na njia yake yenyewe ile njia yenyewe ni panda, na lango pia ni panda, ni nyembamba, na njia yenyewe pia ina ugumu mwingi, haina starehe, kwa sababu watu wanasongamana kwa sababu ya njia vile iko. Lakini tunaambiwa hiyo mwisho wake ni uzima. Sasa ikiwa tunajua hivyo, tunaambiwa nini basi? Funzo ni lini tunapewa hapa? Ni hili. Hapa maisha hapa duniani ni maisha yamejaa udanganyifu mwingi, na katika huo udanganyifu kuna vivutio vingi, kuna mambo mengi ya hapa duniani, lakini siyo mambo ambayo baadaye yatakuwa na manufaa baada ya dunia. Kwa hivyo kuna vivutio, na pia kwa hivi vivutio kwa urahisi vinatuteka, tunakuwa watumwa hivyo vivutio. Na tukiwa katika hiyo hali ya utumwa, Kuna mambo ambayo ni ya kutupoteza njia ama ya kufanya tukose kufikiri. Sasa ingine utakuwa unatembea unajua kule unaenda, eh? Alafu mara unasikia kitu, eh? Unaanza kuangalia, ni nini hiyo? Alafu mara hapo mbele kulikuwa na jiwe, si utajikwaa? Kwa sababu nimesoma hapa Kiswahili niliona ni mambo ambayo yanayokengeusha. Yaani kukengeusha ndio nimeona Kiswahili, sikuwa najua hicho Kiswahili. Ni mambo ya kuvutia, lakini yanakuvutia unatoka kwa ile njia ulikuwa unaenda. Na pia yanakuwa na vikwazo. Yaani kule ulikuwa unatoka, kule ulikuwa unaenda, yale ulikuwa unafikiri, yote yanapotea. Basi kwa hivyo hiyo inafanya wengi wapotoke kwa njia ya Mungu. Na ndiyo Yesu akakuja akasema walioitwa ni wengi, lakini wateule watakaoteuliwa ni wachache. Kwa nini? Kwa sababu katika huo wito wa wokovu, wito wa kumfuata Yesu na kuanza maisha mapya, katika huo pia kuna mambo fulani, na watu wanaona hayo magumu, wanaona afadhali mahali ambapo hatutaki sheria mingi, nikitaka kufanya hivi ninafanya, nikitaka kufanya vile vingine ninafanya. Na hii inatutoa kwa mapenzi ya Mungu. Na wakati hatuko katika mapenzi ya Mungu, tunakuwa nje ya uhusiano na Mungu. Na tukiwa tuko nje ya uhusiano na Mungu, maisha yale tunafurahia yanakuwa ni maisha yampendezi Mungu. Yanakuwa ni maisha ambayo hatukupangiwa na Mungu, hatukukusudiwa na Mungu. Basi tunaambiwa nini? Tunaambiwa tuelewe hivyo. Hapa duniani wiki iliyopita tukajifundisha ya kwamba hapa duniani tuko kwa muda, na hii dunia tunaiona itakwisha, na ikikwisha hiyo dunia ingine haitakuwa kama hii, itakuwa tofauti, kwa sababu itakuwa tu wale ambao wameishinda hii dunia. Na ndiposa Yesu akasema muwe na uchangamfu ya kwamba mimi nimeishinda dunia, nimeushinda ulimwengu. Kwa hivyo ana maana huu ulimwengu ni wetu, tuushinde, kwa sababu tusipoushinda utatushinda, na ukitushinda mwishowe kuna adhabu inangoja. Mungu aliumba vitu vyote na vikakuwa vinampendeza. Akamuumba mtu akampendeza, lakini baadaye mtu akajiruhusu kupotoshwa, kwa sababu aliletewa mashaka kuhusu Mungu, na yeye akakubali na akaamua kufuata mashaka. Aliuliza tu swali, je, hii miti yote mumekatazwa kula? Wakaanza mazungumzo, na katika mazungumzo urafiki ukaingia, na katika huo urafiki mauti yakaingia, kwa sababu yule aliyeuliza hilo swali alikuwa amekuja kumpotosha. Na ndio utakuta watu wengi wamepotea, watu wengi wako mbali na mapenzi ya Mungu, watu wengi hawamfuati Mungu. Lakini tunaambiwa hiyo isitujalishe, Mungu anabaki Mungu, na siku itakuja hiyo ya hukumu. Katika Yesu tunapumzishwa hayo mambo, mizigo. Si umeona ile njia ingine ni pana, kwa sababu watu wana mizigo mingi, mizigo isiyofaa. Kuna wivu, Kuna wizi, kuna uasherati, kuna kila aina ya makosa. Kwa hiyo barabara kubwa mtu ameruhusiwa kwa sababu hakuna sheria. Lakini kwa Mungu njia ambayo ni nyembamba ni njia ambayo ni ya kujikana na kujisalimisha kwa Mungu, kumruhusu Mungu awe Mungu. Kuna wimbo unaoimbwa hivyo, acheni Mungu awe Mungu. Si tutake Mungu awe vile tutaweza ama vile tunataka, lakini tujue yeye ni yeye Mungu, ni Mwenyezi Mungu, aliumba vyote, amesimamia yote, ili tukitoka hapa, tukimaliza safari ya hapa duniani, tunajua kuna mahali pazuri panatungoja, kuna maisha mazuri yanatungoja, sio mwisho. Na ndio Paulo akiandikia waamini akawaambia, ndio mkiona mmoja wenu ameondoka, hata mkiomboleza msiomboleze kama wale hawana tumaini. Yeye ni kupitia tu, amepitia, ni mkondo wake amemaliza, na baada ya kumaliza mkondo wake sasa amengojea zawadi yake, amengojea maisha bora zaidi. Amen. Tushikilie hivyo. Katika Marko 8:36 na 37 inasema hivi: kwa kuwa itamfaidi mtu nini kupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Nafsi ni yule mtu unaona, ule wa ndani, si mwili huu unaona, ni zaidi ya mwili, ni ule utu mtu mwenyewe, ya kwamba huyo mtu ndiye aliumbwa kwa mfano wa Mungu, na huyo mtu baadaye atamaliza pamoja na Mungu. Hebu basi tuwe waangalifu ya dunia yasitukengeushe, yasitufanye tutoe macho kwa lengo letu la kuwa hapa duniani. Amen.
Amen.
Ya pili, Mathayo 7:15 mpaka 23, lakini utatusomea tu 15 mistari minne tu. Tusomee mistari minne tu.
Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri, na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mazuri, hukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Hapo ya kwamba tunaambiwa kuna manabii wa uongo tukiwa hapa, lakini wamejificha, ni vazi tu amevaa, vazi ambalo ni la kondoo, chukua ngozi ya kondoo akajishonelea juu. Lakini hata wakati amefanya hivyo, anabaki ni mwito, ni mbwa mwitu, na ni mbwa mwitu mkali. Na tunaambiwa tujihadhari na hao, tujue kati ya wahubiri wote wa Biblia na wahubiri kuna wengine wa na wa uongo Ndio hawa wanaitwa mbwa mwitu. Na hawa mbwa mwitu tunaambiwa tutawajua kwa matunda yake. Tumepewa mfano wa mimea tofauti. Tumeambiwa kuna katika kutafuta, tumeambiwa mti mzuri hauwezi kuzaa matunda mabaya, na kama zabibu huwezi kwenda kwenye mchongoma au tini kwenye miba. Yalikuwa matunda ya huko Israeli. Huku kwetu matunda yetu ni nini? Ni parachichi, si ndio? Ni maembe. Kwingine watu wanakuza tu huku Murang'a mahali wana maji na nini, wanakuza machungwa, si ndio? Ndizi, hayo ndio tunajua. Sasa tunaambiwa huwezi ukaenda unatafuta ndizi, wewe unaenda kwa mtu wa miba, ule mtu ameweka kwa nini, kwa nyumba yake amezingira, si tunazingira na miba, miti ya miba. Huwezi ukaenda hapo useme hey, unatafuta. Mtu anakuja kuuza, hey, nini unatafuta? Nilikuwa natafuta nione kama nasikia hamu ya ndizi, nilikuwa naona natafuta kama nitapata ndizi hapa. Mtu atauliza, hey, ati ndizi hapa? Huwezi ukapata. Kwa hivyo tunaambiwa kwa matunda yao. Na siku ya leo wakati huu wa televisheni tunajua, si ndio? Umesikia, unaosikia wahubiri saa yote, pesa ndio wanaitisha, si ndio? Tuma pesa, mtoto wako amefungwa. Haya madhabahu yatafungua huyo mtoto wako amepotea. Haya madhabahu yatapata huyo mtoto wako. Usikiwa ukiambiwa tuma maombi, sisi tuko hapa, eh? Tumeitwa kuwaombea. Uko mbali, una tatizo, mtoto wako yuko hivi, tuma maombi, sisi tutashirikiana na wewe tupeleke maombi kwa Mungu. Hapana, tunaambiwa tuma pesa zifanye nini? Zikuzungumzie haya madhabahu ya kutetee. Yule anaitisha pesa ndio aombe, ni nabii wa uongo na miujiza, kwa sababu tunaambiwa si kila mtu anayesema Bwana Bwana atauona ufalme, kwa sababu ni urahisi tu mtu akisema Bwana asifiwe. Sasa mtu akikutana na wewe adana kwambie Bwana asifiwe, si utamjibu Bwana asifiwe sana, si ndio? Au hata kama umjui utafikiri labda ananijua na mimi simfahamu, si ndio? Mimi naenda saidia Sabasaba shughuli zangu, mtu ananiambia wewe mwega hujia, eh? Amesikia, aliniona. Kwa hivyo tunaambiwa hata kati yao wanaitwa wahunjia, wanaitwa wahubiri, kunao ambao ni bandia, kwa sababu anahubiri lakini hayuko hapo. Na tunaambiwa hiyo siku itafika. Hapa si anaweza akafanya miujiza, na tunaambiwa hata shetani anaweza kuitisha moto kutoka juu na uje. Sasa mimi nikija hapa Sabasaba nisimame sokoni, ambia sikilizeni, sikilizeni, angalieni juu juu, waone moto unashuka, si watajua mimi ni mtu wa Mungu. Lakini sio lazima niwe mtu wa Mungu, kwa sababu kuna wahubiri bandia, na nafikiri wahubiri bandia ndio wengi kuliko wa kweli, kwa sababu tumeambiwa hiyo njia ya nyembamba ni watu wachache. Kwa hivyo hata wahubiri wa kweli ambao watahubiri injili vile ilivyo, bila kutarajia malipo, bila kudai, na kuogofya watu wapate malipo, hao ni wachache. Nasikia hata sasa kuna wale wanabeba mafuta, yuko tayari kukufungulia hiyo. Gibson akatuambia, ulikuwa wapi? Huku mahali hapa tu karibu.
Nilikuwa pale.
Akasikia bwana mmoja anaongea na simu, anasema sasa, ati akamwambia alikwambia mbele ama kabla afanye hivyo?
Aliniambia kabla.
Kabla akamwambia we ngoja uone vile pesa inatengenezwa. Akapiga, dada, Bwana Yesu asifiwe. Wakaongea, sasa niko mlimani, si nilikwambia ile nini yako, hitaji lako nitapeleka mlimani. Haya, tuma pesa sasa. Akaambia, na wakamalizana na akatumiwa pesa. Na yuko wapi? Yuko hapa, hakuna mlima ameenda. Lakini anajulikana ni nani? Ni nabii, anajulikana ni mhubiri, si ndio? Na watu wanachukua pesa. Yesu Kristo yeye mwenyewe hakuitisha pesa. Alitegemea sadaka za wamama fulani waliokuwa na pesa waliomfuata. Kuna mahali umesikia wakichukua sadaka? Hapana. Lakini hawa watachukua sadaka kwa mtu yeyote. We tuma, tutakufanyia. Sasa tunaambiwa hata watasimama, si alifanya hiyo kazi yote na akatengeneza hizo pesa zote. Kule kwa kiti cha hukumu anaenda na pesa, anasimama peke yake, si ndio? Anaambiwa wewe, mimi sikujui, wewe ni nini unafanya, wewe toka. Si tunaambiwa watafika mahali wanabaguliwa. Hatujafika hapo, lakini tutaongea mahali ya siku hiyo ya kubaguliwa. Lakini tunaambiwa manabii watasimama, hapana Bwana, tulihubiri neno lako, hata pepo tulifanya nini? Tulifukuza, tulikemea, hata wagonjwa tuliwaombea wakapona, hata watu wao walikuwa wamepotea tuliwaombea. Lakini katika hayo yote Yesu alisema mimi sifanyi nini? Siwajui, siwafahamu mimi. Endeni huko, nyinyi mlikuwa watu ambao wakora, mlikuwa watu wafuati sheria, hamkuwa mkihubiri ujumbe wangu. Sasa Yesu tukiangalia, aliishi maisha mazuri alipokuwa hapa. Hata walipoenda kumshtaki ilibidi watafute mashahidi wa uongo. Hata hilo shtaka baadaye walisema wanasimamisha, akakubali. Akasema kama mnanishtaki kwa kusema mimi ni mfalme, ndio mimi ni mfalme, lakini ufalme wangu si wa hii dunia. Hata Pilato aliyekuwa hakimu mkuu huko Yerusalemu, huko Uyahudi, akashindwa na akasema kweli huyu mtu ana makosa, acha basi kama amewakasirisha nimpie apigwe viboko aachiliwe. Akasema hapana, tunataka asulubiwe. Kwa hivyo yeye aliishi maisha bila lawama. Kwake kulikuwa na fadhili, upendo, na yote yalikuwa, yote ambayo alifanya, alizungumza, yalikuwa mambo mazuri. Kwa hivyo tunaambiwa siku ya leo tujue kuna hao kati ya wahubiri ambao tunasikia wahubiri, si wote kwa kweli, wengine ni bandia. Kwa sababu kwa upande mmoja Bwana asifiwe, na wanahubiri kabisa na wanatokwa na jasho kabisa, bidii wanayo kabisa ya kuhubiri, Lakini pia wakati huo huo wameingia na wamejiingiza katika maovu, kwa sababu sio Gibson anasema ni mhubiri, si anatambulika kama mhubiri, lakini si ni muongo, anadanganyana na anajua jinsi ya kutengeneza, ni pesa tu anatengeneza. Maisha wanaishi ni ya unafiki. Sasa tunaambiwa siku moja yao inakuja ambapo watasimama mbele ya hichi kiti, na kwenye hichi kiti hakuna mabishano, si ndio? Vile huyu amekaa ni utaambiwa atakuwa amekaa kwenye kiti chake cha utukufu, na malaika wote watakuwa pamoja naye. Kwa hivyo hata kubishana hakutakuwako. Wafilipi 3:18-19 inasema hivi: maana wengi huenenda, ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao. Umesikia? Walikuwa wanaonywa hata kwa hivyo hawakuanza sasa. Hapana. Na sasa nawaambia kwa machozi kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Ni adui. Lakini kuhubiri wanahubiri kabisa, lakini ni adui wa nani? Wa msalaba. Kwa sababu wamepuuza kazi ya msalaba wa Kristo. Mwisho wao ni uharibifu. Mungu wao ni tumbo. Umesikia? Ati Mungu wao ni tumbo. Mradi pesa zinaingia hajali. Akisema uongo, akikwambia tuma, wewe unatuma. Anakula. Mungu wake ni nini? Ni utumbo, ni tumbo. Na tunaambiwa utukufu wake ama utukufu wao u katika fedheha yao. Ati utukufu wao ni katika fedheha, mambo ambayo wangeonea aibu ndio wanafanya na ndio wanajulikana kwayo. Ni yao mambo ya dunia. Pesa ni za dunia. Pesa tu ndio wanataka, sifa tu ndio wanataka, magari tu ndio wanataka. Na ndio utasikia wakisema unataka pesa, ufunguliwe pesa, pesa, pesa. Lakini hutasikia ukiambiwa tuma maombi. Labda ungetaka kumjua Mungu bora zaidi, eh? Lakini unajikuta unasumbuka, kuna vizuizi fulani. Niombe na wewe ufunguliwe uweze kumtumikia Mungu. Sijasikia wanaambia watu hivyo, eh? Ni matatizo makubwa makubwa, tuma pesa. Lakini tujue siku yao inafika. Nao pia Yesu akaonya kuna siku inafika. Amen. Amen. Ya tatu ndio hiyo nilikuwa nataja, Mathayo 25:31 mpaka 46. Kubagua. Hebu tusomee, nitakwambia mahali utasimama. 25:31. Si tunajua Mungu anapenda watu wote. Na Yesu si alipenda watu wote? Wayahudi, wa Samaria, hata mama mmoja alikuwa kabila lake Mkiro Foenishe, wote. Hakuwa na shida na mtu yeyote.
Hapo.
Lakini ngoja, leo tunamuona Yesu mbaguzi, akibagua. Mbeleni alichukua na alihubiria watu wote, si ndio? Hakuna mtu alienda kwake akamfukuza, hapana. Wote aliwahudumia. Lakini sasa tunamuona kiti chake sasa amekalia cha utukufu. Sasa tunaona Yesu mbaguzi akibagua. Tusomee.
Hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake. Na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, "Njooni, mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nilikuwa na njaa, mkanipa chakula; nilikuwa na kiu, mkaninywesha; nilikuwa mgeni, mkanikaribisha; nilikuwa uchi, mkanivika; nilikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama; nilikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, "Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia?" Na mfalme atajibu akiwaambia, "Amin, amin, nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi." Kisha ata.
Basi fike hapo. Ati sasa ameketi kiti chake cha enzi, kiti chake cha utukufu, kiti chake cha hukumu. Sasa hahubiri, siku za mahubiri alimaliza na waliofuata wamemaliza, na wakati ni kama mchezo wa soka, kuna ile filimbi inapigwa ya mwisho. Ikipigwa ya mwisho, si mpira umekwisha? Hakuna kurudi na wote wanatoka. Sasa filimbi imepigwa, hiyo imefungwa, na tunaambiwa sasa ameketi, hahubiri. Si wakati wa huruma sasa, si wakati wa kuokoa sasa. Atabagua. Tunaambiwa mataifa yote yatakuwa mbele yake, watu wote wamejaa wote. Alafu tunaambiwa atabagua kama vile mchungaji anabagua kati ya kondoo na mbuzi. Si wakija nyumbani wanakuja wote pamoja. Kondoo anaambiwa wanaonyeshwa kwao na mbuzi kwao, si ndio? Basi hivyo ndivyo atafanya. Akawapa mfano ambao anaelewa, akawaambia halafu wale wako upande wa kulia, hayo maneno ambayo tumesomewa, ati wa kwanza atawaambia, kwanza awaambie karibuni, wabarikiwa wa Baba yangu, wa urithi uliotayarishiwa kwao tangu kuwekwa kwa misingi ya dunia. Naambiwa alimpa chakula alipokuwa na njaa, kinywaji alipokuwa na kiu, walimpokea alipokuwa mgeni, walimvisha alipokuwa uchi, walimtembelea alipokuwa mgonjwa, na walienda kwake alipokuwa gerezani. Haya yote, kuna wakati Yesu alikuwa njaa akaenda kuomba chakula? Hapana. Si ndio watu watashangaa waulize, ni lini tulikuona katika hali hiyo? Akasema, mlipowatendea wadogo hawa ndugu zangu. Siku ya leo kuna wakati mmoja nilisoma ati watu sijui walikuwa sijui 100 sijui ngapi, matajiri wale wako duniani wakubwa, wanaweza kumaliza umaskini wote duniani wakitaka. Okay.
Hawataweza kwa sababu umaskini mwingine ni mtu amejiwekelea, si ndio? Tunajua umaskini mwingine ni mtu amejiwekelea. Lakini mateso ya dunia wanaweza kumaliza kwa sababu wana pesa na wanazidi kuongeza pesa. Zamani hivi sisi tulipokuwa vijana tulikuwa tunasikia mtu ni milionea, si ndio? Wadana. Milionea. Ukisikia tena milionea Mmarekani, unachukua hiyo pesa yake unapiga mara na 7. Unajua akiwa na milioni, akiwa anasemekana na milioni 10, unajua ya Kenya ni milioni 70. Sasa walikuwa wanaitwa mamilionea, na tulikuwa tunasikia hey, na nini milionea? Ati hapana, si ni vijana sisi wadogo, hata tujui milioni, lakini tunajua ni mtu ana pesa. Kwa hivyo sasa kuna watu matajiri kama hao duniani, na Kenya pia tuna matajiri. Nikasikia hesabu moja ilisemwa ati Kenya, zile pesa za Kenya zimetolewa Kenya, na matajiri wa huku Kenya wakaenda kuweka nje ya nchi ni trilioni 15. Trilioni ngapi? 15. Na hizo trilioni 15 bajeti ya Kenya inakuwa nini? Zinakuwa nini ngapi? Trilioni ngapi? Tatu. Tatu, tatu na kitu, si ndio? Hiyo ndiyo budget ama ndiyo makadirio kwa mwaka. Ile pesa inasema sisi kama serikali, ili kuendesha hii serikali mlitupa tuwaongoze, tunahitaji hizi bilioni 3 na si bilioni, trilioni 3 na, si ndio? Kwa hivyo hawa watu wanaweza kusimamia Kenya miaka ngapi? Kama miaka 5. Miaka 5 wanaweza kusimamia Kenya. Iwe hakuna kodi, hakuna nini, na polisi wanalipwa, walimu wanalipwa mishahara ile wanafaa wakitaka. Na hao ndio tunawaona wamesimama. Lakini sio hao tu matajiri watasimama. Si ni watu wote wamesimama? Kwa sababu kila mtu ni tajiri kwa njia yake, si ndio? Mimi leo naweza nikasema sina pesa, lakini kuna mtu ananiangalia ananiambia, we ni tajiri, si ndio? Kuna mtu atanisimamisha aniambia, Bwana Muiruri, ningetaka unisaidie. Na ile kitu anataka msaada nimpe, naweza. Si mimi ni tajiri kwake? Kwa sababu yeye ametafuta 5,000 amekosa. Ametafuta 1,000 hajui atafanya nini, ametafuta labda 10,000 ameshindwa afanye nini, si ndio? Lakini kwa sababu pesa ni yangu na hajui kule nilitoa, hajui kuchora kama mimi, hajasoma kama mimi, nasema sasa sina, si ndio? Na hapa ndipo tunaona watu kama hao. Kwa nini? Kwa sababu duniani tunajua kuna mateso mengi na watu wanaumia, si tunajua hivyo? Na kuumia kwao kuna kile tunaweza tukafanya. Wakati mwingine tunasema hatuna pesa, na kweli labda hatuna pesa, lakini kuna kitu tunaweza kufanya. Hata kama hatuna hizo pesa, mtu anahitaji kwako 5,000, si utamwambia huna, na unasema ukweli. Lakini mwingine atakuja kuambie, Madam, tafadhali nitafutie tu suruali moja tu ndio nahitaji. Na wewe unajua unaweza, unamwambia ai, sina, si ndio?
Mwingine atakwambia nisaidie na 500 ambayo unaweza lakini unakataa. Nisaidie na hii, sina kitu cha kupanda na sasa wakati wa kupanda umefika. Unahitaji nini? Mfuko tu mmoja wa mahindi. Hata mimi sijui hata kwangu vile itakuwa. Si umekataa kumsaidia? Zaidi ya hiyo umesema uongo. Sasa anawazungumzia hao. Kwa sababu Mungu mwenyewe ni wa huruma, si ndio? Hata sisi tunaishi kwa sababu ya huruma zake. Basi sisi kama wanadamu tukiwa hapa duniani tunatarajiwa, na zaidi ya kutarajiwa, tumejukumishwa kuwa kielelezo cha huruma za Bwana Mungu kwa wanadamu wenzetu, kwa sababu hakuna amekingwa kuona mahitaji. Si utaenda uone mtu fulani, uone vile yuko, unajua huyu ana shida. Uone mwanamke hali yake, uone mtu anakuja na jeraha fulani, anakuomba msaada. Kwa hivyo tutaona, hatutahukumiwa kitu hatujaona, kwa sababu anasema nilikuwa, lakini wewe ukaninywesha. Sasa kuna hicho kikundi kingine, hao walifanya kinyume cha hao. Mtu alikuja kwa akiwa na njaa, hata huku hakuna kitu. Kiu? Hapana, sina, siwezi. Hivyo hivyo. Ukaona mtu uchi, na unaweza ukamwambia, hey, Gibson, hebu kuja nitembelee. Uende muonyeshe, umwambie sasa, unaona hizi shati, siuchague mbili tatu, chukua tatu. Kwa sababu mi wardrobe nimejaza nini? Mashati. Ingine hata mwaka umepita sijavaa, si ndio? Kwa hivyo hatujafungwa macho, tunaona. Na yale tunaona na tumekataa kutenda, hayo ndiyo tutajibia. Ile huruma ndani yetu tulikosa. Watu wanashindana tu kupata mabilioni, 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 lakini hawajali yule mtu anakufa njaa. Si Kenya watu wanakufa njaa, wanakufa kukosa madawa. Lakini ukienda hospitali madawa yako, lakini unaambiwa dawa enda ufanye nini? Ununue pale kwa chemist. Sasa tunaambiwa hivi basi, tuna wajibu kama watu binafsi. Tunaweza tukasema si kuna ofisi ya chief, aende kwa chief atasaidiwa huko. Si kuna ofisi ingine inaitwa welfare officer, aende huko atasaidiwa. Lakini tunajua ofisi za chief zinatumiwa vibaya. Ule msaada ungekuja hauwafikii. Si tumesikia machifu walikuwa wanauza mahindi wakati amepewa ya kule kuna njaa. Welfare utakuta wewe ukienda usaidiwi, lakini mimi kwa sababu tunajuana naye, mimi nasaidiwa. Lakini kibinafsi tuna jukumu, kibinafsi tuna kitu tunaweza kufanya. Labda hata utakuwa unakunywa tu chai. Uone mtu vile amekuja na vile yuko. Si umeketi chini wewe unakunywa chai. Mtu anakati hapo anasema nipe chai, na unasikia anauliza chai ni pesa ngapi? Anaambiwa na mandazi, nipe chai na ndazi. Na ukimwangalia unaona ni mtu ana nini? Ana njaa. Si umuulize, ai, umeitisha ndazi moja, unaweza ukamaliza tatu. Anasema hasina pesa, unamuitishia. Hiyo ndio huruma ya Mungu. Na hiyo huruma hatuwezi kujiepusha. Tutajifanya hatuoni ama tutoe sababu. Unajua hata mimi mambo yangu, mtoto wangu yuko sijui wapi, yuko chuo, Pesa yake, lakini huitishwi pesa ya chuo, eh? Unaitishwa 50 tu ama 100 ambayo itafanya mtu alikuwa na njaa asikie ameshiba, si ndio? Yeah. Lakini hatuna hiyo huruma, na tukikosa hiyo huruma tutaambiwa mimi siwajui, nendeni wapi? Jehanamu. Wameambiwa mwende kwa furaha ya ufalme wa baba yenu uliotayarishwa kabla ya kuweka msingi wa dunia. Mlikuwa mmetayarishiwa, lakini hawa wanaambiwa mwende Jehanamu iliyotayarishiwa Ibilisi na malaika wake. Sasa unaona mtu anatumwa mahali ambapo si yeye aliitengenezewa kwa sababu alikosa huruma. Hebu tujaribu tu Wamere, huruma tu kidogo, hata kama ni jirani yako, ukiona kitu tu unamuuliza sasa, kama hiyo kanini umevaa ni kazuri, unamuuliza haka kanaweza kukutosha, kwa sababu unajua unako na yeye hana, si ndio? Unamuuliza tu haka kanaweza kukutosha, hii koti naye, hebu uvaa hii koti inaweza kukutosha, anavaa. Unaambia hey, hata mimi nimeona imekutosha. Unambariki hivyo. Hiyo ndiyo Yesu anazungumzia. Tuwe watu tunaonyesha huruma, tunaonyesha tunahusika, tunaonyesha tuna moyo wa Mungu ndani yetu. Amen. Kama si hivyo, jehanamu ambako kuliumbiwa Ibilisi na malaika zake. Tusikubali kwenda ambako sio kwetu, kwa kuwa na mioyo ambayo haina huruma. Amen. Mwisho ni hapo. Mungu awabariki.